Tutaenda kitabu cha Mathayo. Ni maandiko tu ambayo tunapitia kila wakati, kila wakati tunapitia, lakini maandiko ni msitu tu mkubwa. Tutaenda Mathayo 22, tuanzie huyo mstari wa pili.
Tumsifu Yesu. Kitabu cha Mathayo mlango wa 22 kuanzia mstari wa pili. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Mstari wa tatu. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Mstari wa nne. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Mstari wa tano. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Mstari wa sita. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Mstari wa saba. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Mstari wa nane. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Mstari wa tisa. Basi enendeni hata njia panda ya barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Mstari wa 10. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Mstari wa 11. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Mstari wa 12. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mstari wa 13. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mstari wa 14. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Hawa ni watu aina gani? Manake hapo mwanzo kulikuwa ni mfalme. Mfalme huyu ni nani? Mfalme huyu ni Yesu Kristo. Manake kuna wale ambao yani aliandaa, kulikuwa harusi ya mtoto wake. Harusi ya mtoto wake, wale walioalikwa wote hawakuja. Ikabidi sasa wale ambao hawakuja sasa ni wale ambao hawakualikwa. Wale ambao wamealikwa hawakuja. Kila mmoja alienda kazini, ile akasema anaenda shambani. Lakini huku kuna wengine waliobaki walitendewa jeuri. Ni wakina nani? Manake hapa ni mafungu mawili. Wengine walikuwa ni wateule, wengine walikuwa hawajaokoka, lakini wamo ndani ya Kristo. Wako wanasema ni wateule, lakini wao ni wale wakuja tu kusema wacha niende kanisani leo ni Jumapili, wacha tu nivae nguo hii, wacha nifanye hivi. Lakini hao ambao walikuwa wamealikwa ni hao Wakristo, wamo ndani ya makanisa, tuko nao makanisani, lakini hawashiki ile imani, hawana ile umoja, hawana ile kweli yani ndani yao. Yani ni watu wa kusita Sita ni watu ambao wanaenda na ni kama hawaendi, lakini hawawachi wenzao wenye kwenda. Ni wao watu ambao wanachelewesha ule msafara wa kwenda mbinguni. Tuendelee.
Mstari wa
Turuke kwanza, tumsifu Yesu. Tutaruka hiyo Mathayo, tunaruka Mathayo.
Mathayo ngapi hiyo?
22.
Eh?
Mathayo 12 22,
22.
Haya.
alafu tunaenda 23, twende 23, Mathayo 23
Mathayo 23 kuanzia
kuanzia mstari wa 13.
Mathayo 13 kuanzia mstari wa 10. Mathayo 23 kuanzia mlango wa 10 mstari wa 13.
23.
23 na kuanzia mstari huo wa 23.
23, 23. Haya, sawa.
Inasema hivi: Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari za jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya. Wale
Umeanza mstari wa 13.
23.
Anzia 23 Mathayo mstari ni wa 13. Anzia huo mstari wa 13.
Amin. Mathayo 23 mstari wa 13. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Mstari wa 14. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Mstari wa 15. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mngofu, na kisha kufanya mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. 16. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga.
Amina. Hawa waandishi na Mafarisayo tuko nao ndani ya makanisa yetu. Farisayo ama mwandishi ni yule ambaye huja ndani ya kanisa akashawishi mwingine mpaka akaiacha imani, akafanya hakikisho la kumtoa mwenzake, manake yeye hana safari ya kwenda. Kazi yake yeye ni kutoa wenzake na kuwafanya kama yeye, manake yeye haendi mahali. Mtu kama huyu anasimamia ni kazi zake za yule baba Ibilisi. Kwa hivyo wanadamu wateule, kaeni na msimamo mmoja. Ukiwa umeamua kwenda ni kwenda. Manake ndani ya ile harusi kulikuwa kila mmoja alikuwa amevaa nini? Vazi la harusi. Lakini kukatokezea mtu mmoja akaonekana kwa yule yule ambaye ni mwenye ile sherehe, ambaye ni yule mfalme. Mtoto wa mfalme ni nani? Ni mimi na wewe. Manake mimi na wewe sisi ni watoto wa baba mmoja. Mimi na wewe ni mtoto wa mtu mmoja. Je, kama baba ataingia mahali hapa akute mimi sijavaa ile vazi, manake yeye anatujua tulivyo. Akiingia tu hapa ataangalia ni kweli hii sherehe imejaa watu wengi sana, lakini akatambua mmoja hakuvaa vazi. Vazi ni nini? Ni utahidi wa moyo wako na kujikana nafsi yako na kufuata imani moja.
Manake Baba imani yake ni moja, si mbili. Hana mtu wa kusitasita. Usiwe mtu wa kuregea nyuma. Ukimwona huyu mwenzangu anataka kuniwekea vizuizi, wewe mpite na kando, ama mpita naye, lakini usonge na mbele. Ni hayo, mubarikiwe.